Kenyans wa Kenya, ndugu zangu, Kenyans, yani Saudia ni nchi ambayo imelelea ama Saudia ni nchi ambayo inalelea familia nyingi sana nchini Kenya.
Yo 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 yo, hapa ni Kawangoigo. Ngapi ameona hiyo video ya Saudi Arabia? Ya Kenyans. Kitu ya kwanza, mkiwa mko Kenya, mko Saudi Arabia, mko kwa Waarabu.
Lakini angalia kile kitu ambacho kinafanywa na Wakenya ambao wanafanya kazi Saudi Arabia.
So kuna huyu jamaa anaitwa kiongozi, huyu mnaweka hapa hivi. Niliona dem fulani akiwa hosi analia. Mimi kadhani ni stori za jaba until nikaona kiongozi ati amechapwa na mademu. Na ndio kitu moja, Saudi Arabia kwa imejaa mademu ma lesbian wengi sana wakawa wanaume. Mpaka unaona demu ameshona kushinda jamaa. Kitu ya kwanza acha niwaambie, pia Qatar, pia wapi, pia Bahrain. Hapa Qatar inaelekea hapo. Inaelekea hapo. Imagine mpaka unasikia mtu akisema, akiambia kiongozi mwenyewe anaambiwa asitoke hosi. Ameweka video akishona masikio, ni amepigwa na mabad girl huko. Yaani Kenyans tumeweza kuona wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi unaona Saudi Arabia itabaniwa Kenyans. Kenyans watabaniwa. Pia kiongozi nikuulize, ukichapa Dembeki ulikuwa unafikiria aje? Wewe ni ulitaka wasanii huko wakina Samidoh, wakina nani unawaleta? Yaani umechapa mwanamke mpaka mwanamke amesema muue. Sasa unaona sasa hii huko Saudi Arabia wataanza kuuana. Imagine mpaka mademu wanasema usitoke hosi, ukitoka tunakuua. Yo, kama uko kwa contract ya nyumba usitoke. Usitoke. Juzi kuna mwezi imepita nimepost penye makadamu walikuwa wanauana wanatupa. Haiko na sana sasa mweza kuweka live. What if Becky angekufa? What if mchape huyu kiongozi akufe? Stori za kuwa gani? Wakenya wamechapana. Manze, acha nikwambie, hivi uko kazi ya nyumba, kaa kwa kazi ya nyumba usitoke. Na ujue nini nimekuleta hapa. Sasa angalia Saudi Arabia. Angalia Saudi Arabia imekaa horror movie. Yaani kuna kaa horror movie kwa Kenyans wamesahau wameenda kufanya nini, na wengi wako huko ni makemboi wanamchapa. Makemboi. Hebu imagine kiongozi aambiwe ni mademo gani walikuchapa, waitwe wote nyumbani ama kunyongwa, ama mmesahau huko Saudi watu hunyongwa, ama mmesahau hivyo watu hunyongwa huko. Mimi hakuna siku ndaitetea ati Saudi Arabia ati msichana amenyongwa, ati oh, ati alikuwa innocent amenyongwa. Ona sasa mwanza kutokea. Na pia hapa Qatar mchunge, isifikie hapa. Isifikie hapa. Hebu sasa hapo kiongozi uone vile amefanywa. Angalia Becky vile alifanywa na kiongozi. Yaani mademu mashika mtu mnampiga. Juzi mmeshi kunyongwa huko, mmenyongwa mkiuliwangwa. Amsikii. Hapana. Enough is enough. Sasa Saudi Arabia sisi hakuna kutetea mtu yoyote. Kwa unajua wewe ni kadama, usikemboi kwenda kuwa lesbian. Na nimeishi kusema mimi sitaitaka family member akuja Saudi Arabia. Juu Saudi Arabia imeweza kuharibika, imeweza kuwa kama horror movie huko. Hey, manze mtekea. Pia Qatar inafikia hapo. Then mimi watu wanaanza kutuhusiana huko.
Kuna msemo ambao Waswahili wenyewe wanasema kwamba usione kila kinachong'aa ukadhani ni dhahabu. Kiongozi ni mmoja wa watu ambaye mimi nilikuwa nikidhania kwamba ni mtu ambaye anasaidia Wakenya wengi sana ambao wako ndani ya Saudi Arabia endapo watapatikana na shida zao tofauti tofauti ndani ya hiyo nchi. Lakini sasa baada ya kupata huno ujumbe kwa kile kitu ama kile kitendo ambacho kinaendelea ndani ya Saudi Arabia na vile ambavyo kilianza na vile ambavyo kinaendelea, ni wakati sasa wa kukashifu na kutoamini kila mtu yeyote yule ambaye yuko ndani ya Saudi Arabia. Kiukweli kabisa, madada zangu mwajua kabisa mfanyakazi Saudi Arabia kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao nawapenda sana na ni mmoja wa watu ambao sana sana napenda kuwatia moyo ya kwamba mvumilie na mujue kitu gani ambacho kimewafanya mkaingia Saudi Arabia ili mujitafutie kile ambacho kimewafanya mkatoka makwenu mwende zenu Saudi Arabia ili kutafuta maokoto. For sure tuseme tu ule ukweli kwamba Saudi Arabia ni moja ya nchi za Waarabuni ambazo zimelelea Wakenya wengi kwa ujumla, ama Wakenya kibao sana, wanaume na wanawake wameingia pale, wengine wameanza maisha pale. Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao hii miaka ya nyuma, toka miaka 5 iliyopita mpaka sasa hii tunavyoendelea kuongea, wameharibu jina ya Kenyans in Saudi Arabia ama wameharibu jina ya Kenyans working in Gulf. Kiukweli kabisa hiyo jina imekuwa dented with such, yani kuna visanga tofauti tofauti ambavyo vimefanyika, na ukiangalia asilimia 90 ama 85 ya hivi visanga ambavyo vimefanyika vimefanywa na Wale wanawake ama wale wanaume ambao wako nje ya contract, mostly wale wanawake ambao wamekimbia kwa waajiri wao na wameenda jikodishia nyumba zao kando, ambao wamejibrand ama tumewabrand kwa jina ya Kemboi, most of them ndo wale ambao ni watukutu. Sio wote, mark my word, msiseme KG amesema makemboi ni watukutu, sijasema wote, lakini nimesema asilimia kubwa yao ndo wanajiona kambe kama they can take that advantage of doing anything whatever they want to do in that country, kitu ambacho hawajui ya kwamba ile sio Kenya na ile ni nchi nyingine ambayo iko bara la Uarabuni. Ile ni nchi ambayo inakuwa ruled na guided na sheria zake tofauti na zile sheria ambazo sisi kama jamii ya mashariki ya Afrika kule tuko na rules zetu tofauti tofauti kabisa, kutokana na hizi rule ambazo ni za jamii ya Waarabu huku tumejisahau kabisa. You can just imagine la kwamba sahihi mpaka wameweka chama chao special. I don't know, laiti ingekuwa Saudi Arabia inaruhusu kuregister chama cha lesbianism, basi wangekuwa washakiregister, kwa sababu it's a big group, according to the stories ambazo tunaziona kwa TikTok, according to the lives ambazo tunaziona wakizifanya usiku usiku, na according to the ile ushuhuda ambao unatolewa. Wallahi, it's so sad seeing these things happening, especially in Saudi Arabia. Na ukiangalia those people ambao wamesafiri kule ama wale ambao wanafanya hivyo vituko vya kutafuta uhusiano wa kimapenzi baina ya mwanamke na mwanamke, ni wale ambao wamekimbia nje baada ya kwamba wameaga familia zao, wameacha watoto wao, wengine wameacha mabwana zao, familia zao zinajua kwa Saudi Arabia kwa sababu ya kutafuta mokoto, lakini wamefika kule wameacha ule uke wao wameutoa, wamejivisha ume. Na wale wanawake nao pia ule uke wa kusema mimi nahitaji coke, mimi nahitaji ndizi ya mwanaume kwa sababu mimi ni mwanamke na lazima nipate mwanaume ndio aniridhishe. Wameona sahi haifai tena, it's better mi sahi nilale na mwanamke mwenzangu. These things are going on in Saudi Arabia, mpende msipende, hivi vitu viko na vimeonyeshwa hadharani that they are going on. Sasa unaona sasa imefika time ya kwamba wanapigana, they are fighting just because they want to kill each other, wanataka kuuana, kisa na maana kwamba sijui wengine wamechukulia na wapenzi, wengine sijui yule when someone comes across akianza kuwa advise, unasikia ni maisha yangu, nimependa mwenyewe, kama nalala mwanamke mwenzangu, shida yako iko wapi? Ladies and gentlemen, let me talk about the ladies, our sisters. Wanaume hawajaisha, wanaume hawajaisha, na sio kila mwanaume unayemwita wewe mbwa inamaanisha kwamba each and every man in this world ni mbwa kama venye unasema wewe. Kama umetendwa na mwanaume mmoja, it doesn't mean ya kwamba you cannot date ama you cannot get into marriage with another man just because one man ambaye ulikuwa naye mara ya kwanza amekupotezea ile hamu ya kwamba wewe sahii uanze kutamani mwanaume mwingine, isipokuwa sahii hamu zako zinaenda kwa mwanamke. No way. What do you want next? Mnataka nini mseme? Because hii kitu sioni kama ni sahihi mimi. Sidhani kama this is something that is good. Okay, tumeambiwa kwamba sahihi wale ambao wanafanya kazi ndani ya contract ama wale ambao wanafanya kazi ndani ya manyumba wastahimili zile shida na ghadhabu zote ambazo ziko pale ndani ya nyumba, rather than kukimbia nje wakidhani kambe kama wakishaenda nje watapata faida kule. There was a certain lady ambaye nilifuata, I don't want to mention the name, ambapo alikuja akaniambia kwamba KG, nitangazie yoyote yule ambaye anataka kukemboi anitafute, mimi nitamkemboisha kwa pesa ambayo tutakuja tutakatiana nikishamtafutia kazi. My friend, wenyewe wanasema kwamba when the deal is too good, think twice. Kitu kikiwa kizuri ama ile offer ambayo unapewa ikiwa ni nzuri, fikiria mara mbili mbili kabla hujachukua. Mtu atakwambia kabisa kwamba jitoe kwenye nyumba, tutakuja tutafanya kazi hapo, utapata mshahara 3,000, na kwa sababu wewe unalipwa 900, utacheki okay, it's good for me sasa, acha nikemboi, najua nikienda nitalipwa 3,000. My friend, kuna A and B. Huwezi jua utaangukia A ama utaangukia B. A, unaweza ukapata mtu ambaye ni dalali ambaye atakuhost kwenye ile nyumba ambayo utaenda baada ya kuwa umetoka kwa mwajiri wako. Yule mtu ataka akutumie kulingana venye yeye ataka, na ukileta mwamwamwa, ukijifanya mjuaji kiboko, ukijifanya unajua kutangaza tangaza, anakuua. She can kill you. Atajulikana na nani? She will kill you and deport you on the desert there. Atakurusha huko kwa mangamia huko, na hakuna mtu atajua. Familia yako haitajua, rafiki zako hawatajua, watu hawatajua, serikali haitajua, na utakuwa umepotea hivyo. How many cases have we heard of such things are happening? Why don't we learn? Kwa nini tusijifunze kutokana na vitu ambavyo vinafanyika? Why are we not learning from this? There are there boys ambao mimi nawajua ambao wanafanya kazi zao vizuri. Some of them wanaenda mpaka shule, they are educated, they are going doing their work vizuri kabisa, hawana shida na mtu, hawana vita na mtu, wanaishi maisha yao vile ambao ni sahihi. Lakini kuna wale wengine ambao hata wakiona hino video sasa tunavyoongea, They cannot finish with all of this video. Kwa sababu gani? Wanajua automatically wamekuwa criticized kwa sababu zile tabia zao mbovu ambazo wanazifanya. Tulipata makembo wengine waliua Msudani. They killed a Sudanese guy ndani ya Saudi Arabia just because ya kwamba Msudani amenunua hiyo kanyau, amenunua hiyo mchezo ya mapenzi amenunua. Of course it's like a prostitute. Kama unajiuza kwamba if you need to serve me on the bed I have to pay you, inamaanisha wewe ni malaya. Yes, that's fact. Sasa tuseme amenunua kwa msichana ama kwa wasichana ambaye ni mamalaya ndani ya Saudi Arabia ambao ni wa Kenya, yes, na kwa sababu hajalipa ile pesa ambayo inatakikana, wakajumuika pamoja akampiga mpaka akamuua, baada ya kwamba amejua hiyo ni tabia yake ya kwamba yeye huenda pale akafanya vitu vyake alafu analipa pesa nusu nusu. They killed that guy, a Sudanese guy. Tulikuja tukapata hiyo story, it was so trending na hakuna kitu kilitokea. Another guy, tukaja tukapata wasichana wengine wawili ambao ni wapenzi, Wakenya wawili ambao ni wapenzi, somebody I think was Sarah and someone, wakaja wakauana pia just because mmoja amecheat ameenda kwa mwingine. They killed each other baada ya kurushana. So sasa tumepata story nyingine juzi juzi tu, na ukiangalia most of these cases hao wasichana wanapigana kwenye manyumba ambao wamekimbia, utapata ni mapenzi ya jinsia moja. Sasa kama mapenzi ya jinsia moja ametufikisha hapo jamanini, wakati kabisa tuliambiwa kabisa haistahili, haifai. Wewe ni mwanamke tafuta mwanaume, wewe ni mwanamume tafuta mwanamke, final period, hakuna kitu kingine. Mnataka mwambwe na nani? Mnataka nani akuje ndo ajaelezea at least mushikanishe? So ladies and gentlemen, mimi niko hapa kuwapa moyo wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba na kuwa encourage wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba ya kwamba vumilieni pale pale ambapo mpo na msidanganywe na mtu yoyote, mkimbie mwende kule nje just because ya kwamba mmeona watu wa kule nje wana maisha bora. Yes, unaweza ona mtu kwenye mitandao ana maisha bora kule nje, lakini ukimfuata akikuelezea ile ukweli kinaga ubaga, yeye pia kama kweli anakupenda atakwambia endelea kukaa hapo hapo ndani. Na kama kule nje anapata maisha mazuri kulingana na uhalisia wa vile ambavyo na kurekodia kwa TikTok akikuonyesha, basi huenda ikawa ni bahati yake. Na Waswahili walituambia kwamba usilalie bahati ya mwenzako mlango wazi. Usije ukajifanya ukadhani kambe kama when you get out of that house utapata bahati kama yule yule ambaye anafurahia kule nje. Uweza ukatoka, lakini vile ambavyo anaenjoy yule kule, we ukawa hauta enjoy kama yule kule. So ladies and gentlemen, settle where you are. Ukiona umepata shida, you can report to police, na kama umekushinda kabisa, you cannot report to police and you cannot get any help from anyone, kimbia enda deportation, kimbia enda polisi, kimbia enda embassy, rather than kukimbia na kwenda kwa dalali. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.